Oh my guy, my guy, looking amazing, bro.
Appreciate it.
Hii outfit ya leo mzee wangu imekuchukua muda gani kuiandaa?
I mean, I don't know. Mimi sijui chochote.
Au chochote ambacho kinakuja una drip unaondoka.
Yeah, my designer always work on it.
Yeah. You look amazing, bro.
Yeah. Appreciate that, man.
Kuwepo kwenye platform kubwa kama hii ya leo ambayo of course kimsingi tulikuwa tumezoea kuona tu nje inafanyika ya Trace Music Awards, inatupa picha gani kwenye muziki wetu?
Yeah. I mean, kwangu mimi nitasema tu kwamba inanionyesha tu kwamba you gotta believe.
Oh yeah.
Like, kila kitu kinatokea kwa wakati. And just want to show much respect for Trace and Serikali ya Mapinduzi Zanzibar for putting this together.
Oh yeah.
I know it's not sio kitu rahisi. Like over 50 wasanii ambao nawafahamu na wengine ambao siwafahamu, bring them together over 2-3 nights, and it's not easy, you understand?
Yeah, it's not easy.
So like, I do appreciate, and that's the most important to me, to see the culture grow.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Nominated kwenye hizi tuzo, at the same time unaenda kuperform.
Yeah.
Uko excited kiasi gani?
I won't lie to you, I am excited. I am. I won't lie to you, I am excited to see, but kitu ambacho kinafanya niwe excited more is like, okay, Trace zinafanyika for the first time in Tanzania. That's what makes me so excited.
Oh yeah.
Am I sweating?
On time. Yeah, on time.
Appreciate that, bro. Yeah, that's the most important. So if you ask me how excited I am, nitakwambia kwamba I'm excited kuona kwamba okay, wow. This is Tanzania now, we are growing up.
Yeah.
There's some big things happening in our country. That's all. Kuperform na perform kila siku, like it's cool. Like it's a part of my life, you know?
Yeah.
Like, yeah.
Noma sana. Of course tumefanya interview na moja kati ya mtangazaji mkubwa sana, Adesope by the way, akawa amekupa mashavu akasema bana, Harmonize ni one of the best artist ambaye anasumbua web sasa hivi za muziki wa Afrika na anaona kuna future kubwa sana, lakini anasema kuna kitu ambacho kina miss sasa hivi ambacho ni collaborations, ndo kitu ambacho pengine kinafanya game yetu isindwe kwenda huko zaidi, though tunapambana.
Yeah.
Hiyo unaizungumziaje?
Unajua in the past like five, system is five, maybe 4 or 3 years ago, mimi nilikuwa nafanya collab nyingi sana.
Yeah.
Na naamini kabisa hata kama isiyo kwa 100%, lakini kwa kiasi chake kilikuwa kina push mziki wa kizazi kipya kuanzia 2020, actually kuanzia 2019, 2020, 21, 22, 23 ilikuwa ni one man army, you understand, like single again all over, you understand?
Yeah. True. Yeah. Yeah. Oh, noma, noma, noma.
Lakini 22 kulikuwa na collabs nyingi sana, 21 huko collabs nyingi sana.
Yeah.
So ilipofika 2024 nikasema kwamba yes, it's fine. We have to see Bongo Flava go. Lakini pia kuna mtu ambaye anaipigania nchi halali ambaye anaitwa Daktari Samia Suluhu Hassan, you understand?
Yeah. Yeah.
So nikaona kabisa kwamba okay, kuna sababu, kuna vigezo na kuna nia kama kijana mzalendo wa Kitanzania ku come out and talk about what she's doing, you understand?
Yeah. Yeah. True.
So that's why mwaka jana kukuwa na collabos nyingi, sio, umeelewa?
Yeah.
Ndio maana mtu kama Eddie Sope anasema bwana, unajua tu collab and all that, kwa sababu alishazoea miaka ya nyuma, you understand?
Yeah. Yeah. Yeah, true.
But of course I had to make album kuambia watu mazuri yote ambayo anafanya Daktari Samia Suluhu Hassan, kuwaonyesha kwamba nchi yetu inaenda wapi, kuzungumzia maendeleo na kila kitu, kwa sababu at the end of the day mimi nitabaki kuwa Harmonize, nitabaki kuwa Rajabu, nitabaki kuwa mzalendo, nitabaki kuwa Mtanzania.
Yes. Yeah.
So you can't deny that na uwezi kuikwepa hiyo.
Yeah, for sure. Yeah.
So kama kijana ambaye Mwenyezi Mungu amenijalia uwezo na nguvu, na feel like kwamba I have opportunity kushare opinion zangu kwa vijana wenzangu na watu wazima na wote ambao wananifuatilia.
Kweli. Yeah. True.
I thought that's good idea. So last year it was more kumshukuru kwa mazuri ambayo ametutendea.
Yeah. Yeah.
So mwaka huu I have an album. I have an album.
Oh.
Na album yangu, like, it's everyone in the album. I don't want to lie to you. And trust me, this is going to take Tanzania music or East African music to another level.
Yeah. Wow.
I don't want to talk too much about, just wait and just watch this happen.
Oh yeah.
Yeah.
I love the ice nini.
But how do you think?
It's amazing.
It's heavy, yo.
Heavy, bro.
It's heavy, right?
Hey, yo.
A lot of investment together, bro.
How much, bro?
Savara, what's up? Eating good, bro? Boy, good to see you, my brother.
Tuko salama.
Appreciate it, man. Talk to my people.
How much the ice, my brother? I love it, man.
I don't like to share informations, but just know that I love good things, you know?
Yeah.
Yeah.
Tuseme defender fulani limekaa kakangu.
Appreciate my brother. All the best.
Appreciate it. Thank you so much. You have a good time, man.
Thank you, man. Yeah.
Twende, twende. How are you, brother?
My brother, mambo?
Yeah, niko salama sana.
Uko fresh?
Niko.
Clouds 25. Asante kwa ta.
Gen Z for life.